Serikali imeagiza kurejelewa kwa masomo katika vyuo vikuu na taasisi zote za masomo ya kiufundi kuanzia Jumatatu tarehe 5 mwezi ujao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hata hivyo amesema kuwa taasisi hizo za elimu ni sharti zitimize kikamilifu kanuni za usalama wa kiafya za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Tangazo hilo lilijiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza Wizara ya Elimu kutoa mara moja ratiba ya kurejelewa kwa masomo ya mwaka 2020.
Taasisi za elimu ya juu zimeidhinishwa kufunguliwa tena kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Ikitoa agizo hilo, Wizara ya Elimu leo ilisema kuwa kufunguliwa tena kwa awamu kwa taasisi hizo kutaongozwa na kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya. Wale wanaofanya mitihani katika vyuo vya utoaji mafunzo kwa walimu na taasisi nyingine za mafunzo ya kiufundi watarejea tarehe 5 mwezi ujao, huku bodi za taasisi hizo zikitarajiwa kutangaza tarehe za kurejea kwa wanafunzi wa madarasa mengine. Kadhalika, wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika vyuo vyote vikuu watarejea siku hiyo hiyo, huku tarehe za kurejea kwa wanafunzi wengine zikitangazwa baadaye na vyuo vikuu husika. Tangazo hilo lilitolewa huku wadau wa sekta ya elimu wakiandaa mashauriano ya kuhusu jinsi ya kuhakikisha usalama wa wanafunzi wakati shughuli za masomo zitakaporejelewa kikamilifu.
Na kushughulikia vilivyo, pesa zitengwe, hata kama ni 100 billion. Budget ya Kenya ni 3 trillion, na iende iongeze structures na yale mahitaji mengine inatakikana iwe inawekwa katika shule ili wanafunzi wawe na ile tunaita hope.
Wakati huo huo, baadhi ya shule zingali zinakabiliwa na uhaba wa rasilimali licha ya kanuni kali zilizotangazwa na Wizara ya Elimu ambazo ni sharti watimize.
Kama tungeenda kulingana na design ya COVID na tuweke madarasa watoto 20 kwa kila darasa, tutahitaji madarasa 140. Bila shaka wanafunzi ambao tuko nao ni tuko na wanafunzi takriban 3,551. Tunaona tunaelekea 3,600.